Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa limelaani ukandamizaji wa Iran uliofanywa kwa waandamanaji wa amani kufuatia kifo cha Mahsa Amini na kupiga kura kuunda uchunguzi wa ngazi za juu kuhusu ukandamizaji huo mbaya. Licha ya ushawishi mkubwa wa Tehran na juhudi za dakika za mwisho za China kupunguza azimio hilo, idadi kubwa kuliko ilivyotarajiwa ya wajumbe 47 waliunga mkono kuzindua uchunguzi wa jibu la Irani kwa maandamano yanayoendelea. Makofi ya kishindo yalilipuka wakati azimio hilo lilipopitishwa kwa kura 25 za ndio, 16 zikikataa na nchi sita pekee, Armenia, China, Cuba, Eritrea, Pakistan na Venezuela zilipinga. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alipongeza kura hiyo akisema ilinyooshea chombo cha juu cha haki za Umoja wa Mataifa kinatambua uzito wa hali ya Irani. Kura hiyo ilifanyika mwishoni mwa kikao cha dharura kilichoombwa na Ujerumani na Iceland kwa kuunga mkono na nchi 50 kujadili hali ya Irani iliyokumbwa na maandamano ya miezi miwili.
The fact-finding mission is absolutely necessary.
Dhamira ya kutafuta ukweli ni muhimu kabisa, ila sio tu kukuza uwajibikaji. Lakini tunajua kuwa kutokujali kunasababisha ukiukwaji zaidi wa haki za binadamu, na bila utaratibu kama huu hatuwezi kutarajia mabadiliko yoyote, na mabadiliko lazima yatokee sasa. Maandamano hayo yalichochewa na kifo cha Amin mwenye umri wa miaka 22 baada ya kukamatwa kwa madai ya kukiuka sheria kali za mavazi ya wanawake nchini humo kwa kuzingatia sheria za Kiislamu. Mamlaka za Irani zimezidi kuwa wazito katika majibu yao kwa maandamano hayo, huku yakienea kote nchini na kuingia katika harakati kubwa dhidi ya demokrasia ambayo imetawala Irani tangu mwaka 1979. Wakati wa kikao hicho, mkuu wa haki za Umoja wa Mataifa Volker Turk alisisitiza kwamba matumizi ya nguvu yasiyo ya lazima na yasiyo ya uwiano lazima yakomeshwe. Turk, ambaye aliwaambia waandishi wa habari kwamba alijitolea kuzuru Iran lakini hakupata jibu kutoka Tehran, alisema zaidi ya watu 300 wameuawa tangu kifo cha Amini. Shirika la haki za binadamu la Iran lenye makao yake nchini Norway limeweka idadi ya waliofariki kuwa zaidi ya 400 wakiwemo zaidi ya watoto 50. Shirika hilo pia limesema takribani watu 14,000 wakiwemo watoto walikuwa wamekamatwa kutokana na maandamano hayo. Miongoni mwa waliokamatwa ni baadhi ya watu mashuhuri ambao wameonyesha kuunga mkono waandamanaji hao, akiwemo mwanasoka wa timu ya taifa ya Irani Voria Ghafouri aliyekamatwa siku ya Alhamisi kwa propaganda dhidi ya serikali. Msururu mrefu wa wanadiplomasia wa nchi za magharibi walijitokeza mjini Geneva siku ya Alhamisi kulaani ukandamizaji huo nchini Iran. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock alitoa wito kwa nchi zote kuunga mkono ujumbe huru wa kimataifa na kutafuta ukweli, kuchunguza ukiukwaji wote unaohusiana na maandamano yanaendelea ili kuhakikisha wale waliohusika wanaweza kuchukuliwa hatua.
Impunity prevents justice.
Kutokujali kuzuia haki. Haki kwa dada, haki kwa wana, haki kwa mama. Wana majina, jina Abolfazl Mino leo inawahusu. Leo pia ni mtihani wa ujasiri wetu hapa Umoja wa Mataifa. Makumi ya watu waliandamana nje ya Umoja wa Mataifa huko Geneva wakipeperusha bendera zilizotumiwa nchini Iran kabla ya mapinduzi ya mwaka 1979 huku kukiwa na picha za waasiriwa wa serikali ya Iran. Makundi ya kutetea haki za binadamu pia yalisherehekea kura hiyo, huku Amnesty International ikielezea kama historia, huku Human Rights Watch ikisema ni hatua ya kukaribisha kuelekea uwajibikaji.
Establishment of this mechanism is very.
Tumefurahishwa sana na kuanzishwa kwa ujumbe huu wa kihistoria kutafuta ukweli. Inatuma ujumbe mzito sana kutoka kwa jumuiya za kimataifa kwa Jamhuri ya Kiislamu ya Irani kwamba jinai zao chini ya sheria za kimataifa na ukiukwaji mwingine mkubwa wa haki za binadamu hautofuatiliwa mbali tena bila kuadhibiwa. Irani hata hivyo ilishutumu nchi za magharibi nyuma ya mkutano wa Alhamisi. Ulaya na Marekani hazina uaminifu wa kimaadili wa kuhubiri juu ya haki za binadamu, alisema Khadija Karimi, naibu wa makamu wa rais wa Iran katika masuala ya wanawake na familia.
The Islamic Republic of Iran deeply regrets.
Jamhuri ya Kiislamu ya Iran inasikitika sana kwamba Baraza la Haki za Binadamu linadhulumiwa kwa mara nyingine tena na baadhi ya mataifa yenye kiburi ambayo yanapinga nchi huru mwanachama wa Umoja wa Mataifa ambayo imejitolea kikamilifu kwa wajibu wake wa kukuza na kulinda haki za binadamu.
Kupunguza sababu ya kawaida ya binadamu, haki ya chombo na kwa madhumuni ya kisiasa ya kundi maalumu la nchi za Magharibi ni ya kutisha na ya kufedhehesha. Iran ilipokea uungwaji mkono kutoka kwa baadhi ya nchi, huku Pakistan, Venezuela na nyingine zikipinga kuongezeka kwa siasa katika baraza hilo, na balozi wa China Chen Xu akionya dhidi ya kugeuza haki za binadamu kuwa chombo cha kuingilia masuala ya ndani ya nchi nyingine. Asia Gamba, Mwanzo TV.